In life, there are problems that just hit you with a blow. Everything crumbles away and the heartache never seems to disappear. Everything keeps going wrong. You are in despair. What do you do when your hope isn't enough? When your single prayer seems to return unanswered and the persistent problem is still there? Partner with God and make a chain of prayer. A chain of prayer is a weekly series of uninterrupted prayer and action to tackle the most stubborn of problems. Make the chain of prayer and turn things around once and for all. Don't give up. Make a chain of prayer. It works.
Drying tears.
Habari za jioni wapendwa wasikilizaji, na wasalimu wote kwa kipindi ya Futa Machozi. We ambao unanisikiliza, unanitizama, uko eneo lolote hapa Dar es Salaam ama ulimwengu, tunaleta huu ujumbe kukubariki wewe. Ndiyo umetumiwa linki hii na tuko hapa kukubariki wewe ambao unateseka, unapitia kila aina ya mateso. Bwana ako hapa kukusaidia. Kumbuka leo ni siku ambayo tunapambana na shetani na mapepo yake na kazi zake zote za uovu, kwa sababu ni yeye ndio anatushambulia kila siku. Yeye ananyemelea, anazunguka akitafuta yule ambaye hayuko makini ili aweze kummaliza, ila tutaenda kumkemea, tutaenda kupambana naye kwa ajili yako. Ningependa uandae kikombe cha maji ama weka maji kwenye chupa, kwenye ndoo, tutaenda kuibariki ili uweze ukaitumia kinyume na kila aina ya silaha za shetani. Kumbuka shetani anapigana na sisi vita vya kiroho ili tuweze kumshinda, sababu hatuwezi kumuona, lazima tupigane naye pia kiroho ili uweze tumshinde. Kwa hivyo usiende mbali. Baada ya kuona tangazo hili, tutarejea na neno na uhakika Mungu atakubariki.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo kwa ajili ya kupatiwa huduma ya maombi na maombezi. Barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Ukonga Mzambarauni, nyuma ya gorofa linalotazamana na shule ya msingi Mzambarauni, katika ukumbi wa Kilinjiko. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji. Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendo kasi. Karibu upatiwe huduma.
Asante sana kwa kukuwa pamoja nasi. Tumerudi tena na tunataka kukupa neno ya leo kama Ijumaa. Katika kila matawi yetu ya Universal tunapambana na kazi za giza, za uchawi, za uonevu, za mikosi, za wivu, kazi zote za shetani katika maisha ya watu. Na ikiwa unataka kumshinda shetani, lazima pia wewe uwe tayari kupigana. Utatumia silaha gani kumshinda shetani? Ni neno la Mungu. Hii ndiyo silaha yetu ili tuweze kumweka chini na kumaliza kazi zake. Usipotumia neno la Mungu, basi itakuwa vingumu wewe kumshinda. Unaweza pigana naye, lakini hautamshinda. Ili tuweze kubarikiwa, Bwana alituachia silaha tu ambayo ni hii neno. Na katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 unasema kama hivi: Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kwa hivyo wakati walipigana kule juu mbinguni, vita ilikuwa ya kiroho. Kwa hivyo wakati Mikaeli na malaika wa Mungu walipigana na malaika wa giza, naona maandiko inasema pia wao walipigana, kumaanisha hawakuondoka tu pasipo vita. Na hivyo tunapaswa kujua hautamshinda shetani kwa urahisi tu, kwa kupokea tu maombi, kwa kuimba, kwa kusifu. Ukitaka kumshinda shetani, jua ya kuwa ukianza kumshambulia atakushambulia wewe. Ndio kile kinachotokea kila wakati. Mtu anapoanza kuja kufanya maombi, anapigana na shetani, anafungua vita vya kiroho. Kisha shetani kule nyumbani, kule kazini, anamshambulia tena. Kwa hivyo kila wakati unapokuja kanisani unapigana, unasema toka shetani. Na unapoenda nyumbani pia lazima uwe katika hiyo roho, usiache tu hapa kanisani. Nyumbani pia unapopitia changamoto lazima pia useme toka katika imani kulingana na neno la Mungu. Kwa hivyo malaika wa Bwana walimshinda, hakukuwa na nafasi kwa shetani na mapepo yake juu mbinguni. Vile vile hakutakuwa na nafasi kwa shetani na mapepo yake katika maisha yako, ukiwa na roho ya vita ya kupigana na yeye. Jua ya kuwa na kushambulia kupitia ndoto mbaya, kupitia magonjwa, kupitia matatizo za kifedha, kupitia zile laana za kurithi, kupitia kila aina ya uovu ambao pengine inasumbua watu katika mji wako, katika mtaa wako, ama katika ulimwengu mzima. Hivyo ndo shetani anashambulia kwa sababu yeye ndio ana mamlaka hapa duniani. Kwa hivyo alishindwa juu mbinguni akatupwa huku. Kwa hivyo hapa ukitaka kumshinda, ufalme wa Mungu unakuja ndani yako pia wewe, alafu unamshinda. Wewe ambao unataka kumshinda, ningependa uandae kikombe cha maji, kwa sababu shetani ana uwezo wa kushindwa. Hiyo magonjwa inashindwa, hiyo mapepo inashindwa, inashindwa kupitia nguvu za neno la Mungu. Kwa hivyo andaa kikombe yako ya maji, na tutakaporudi tutarudi kwa maombi, na nina uhakika Mungu ataweza kukubariki. Usiende mbali, baada ya hii muda mfupi tunaenda, tutarudi na maombi.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba pamoja na hawa ambao wanatizama na kusikiliza, na kuna mashambulizi ya shetani katika maisha yao. Shetani anashambulia afya yao, anashambulia ndoa zao, anashambulia mahusiano yao. Hata usiku kwa ndoto anamshambulia mtu huyu, analeta ndoto mbaya. Ndiyo, ni wewe shetani, ulishindwa na malaika wa Mungu, na leo tunakushinda, tunakuweka chini kwa sababu hauna nguvu tena, mamlaka yako imeisha. Achia maisha ya mtu huyu, achia afya yake, achia wanawe, achia nyumba yake, achia kazi yake ya mikono. Wewe ambao unaleta mafarakano kule kazini, roho ya uonevu, roho ya mikosi, roho za kutupiwa, roho ya kuonewa uwivu, tunakemea. Ondoka, ondoka pepo. Tunatikisa jehanamu katika maisha ya mtu huyu iliyowekwa kupitia uchawi, kupitia laana. Ndio walichukua mavazi yake, walitoa vitu kwa waganga, wakakuja kutupa pale nyumbani mwake, pale nje, pale ambapo wanachezea, wanafanya vitu vyao. Ni wewe pepo, Umefungwa, umefungwa. Leo ni mwisho wako. Ninakukemea, ninakung'oa sasa hivi katika jina la Yesu. Ondoka, achia maisha yake. We ambao unamfuata kwa magonjwa, maumivu, kila siku kuna maumivu katika mwili wa mtu huyu. Leo ni kichwa, kesho tumbo, kesho kwenye miguu, kesho kwenye kifua. Ni wewe, roho ya presha, roho ya kisukari, roho ya UTI sugu, roho ya malaria, umefungwa, tunakung'oa. Achia maisha yake katika jina la Yesu. Kila aina ya mashambulizi ndani ya maisha ya mtu huyu tunang'oa. Roho za ndoto mbaya, toka na usirudi tena. Mungu wangu, tunambariki mtu huyu, barikiwa katika jina la Yesu. Tunatangaza baraka katika maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, umebarikiwa, sema amina. Umebarikiwa wewe pamoja na familia yako. Kwa hivyo kesho tutakuwa na ibada saa 1 asubuhi kukubariki wewe na familia yako. Una hali ambayo haiwezekani kanisani, tutakuwa na ibada hapa ya kupambana na kila aina ya uovu, kila aina ya giza katika maisha yako. Usisahau Jumapili tutakuwa na chakula cha Bwana. Njoo ukiwa umejiandaa kupokea mwili wa Bwana ili uweze kukuwa na nguvu ya kushambulia shetani. Hapa kutoka kwenye studio tunakuaga kwa heri.